Amegawa points. Yaani dhidi ya Yanga Simba amegawa points. Of course, huwezi ukasema Simba alifungwa. Ni waliamua tu kujifunga Kevin Kijili, na of course simuoni tena kwenye benchi la Simba. Hayupo hata benchi. Yaani mara nyingi simuoni pale katika wachezaji wa sub Kevin Kijili. Kwa nini? Kwa sababu Kamara aliokoa, Kapombe anapambana, Kevin Kijili akajitundika, lakini mwisho wa siku Simba akawa amewapa Yanga points kwa sababu Ateba alikuwa anafunga dakika ya 7 tu, akataka kumpiga chenga Diarra akapoteza. Ukiangalia Kibu alipigwa kwenye penalty box, ilikuwa ni penalty mbili clear kabisa. Kayoko hadi leo haumuoni kwenye mpira, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa nini? Simba alidhulumiwa. Kwa hiyo kila mechi ambazo Simba amepoteza, kuna namna ambavyo Simba alichangia kudondosha hizo alama. Mechi dhidi ya Fountain Gate, Simba ameshamiliki mchezo, anakuja pale Chasambi anajiweka, akagawa pale. Mechi dhidi ya Coastal Union, Simba alishatakata hapa, anaongoza goli 2. Wanatokea pale watu wanakuja wanasawazisha ngoma 2-2. Utaona namna ambavyo makosa alikuwa anafanya. Dhidi ya Azam FC, Simba ameshamaliza mechi. Kocha anawaambia watu nyanyukeni, shangilieni. Anaingizwa bwana mdogo Sereri, anawafunga na Sereri akapotea kabisa. Kwa hiyo kila mechi ambayo Simba amefungwa au ametoka sare ni kwamba amefanikiwa kugawa hizo alama yeye mwenyewe. Kwa hiyo swala la ubingwa kwa Simba inawezekana kwa sababu ndio timu pekee iliyofungwa mechi moja tu. Mpaka sasa hivi Simba ana unbeaten 19. Anakaribia unbeaten 20 na watu hawasemi kwa sababu tu ni Simba anacheza. Na of course sifa timu kubwa siku zote sio kuzungumzia kile ambacho anakipata kwa wakati huo. Sifa ya timu kubwa ni kuacha mafanikio yazungumze. Lakini leo Yanga angekuwa ndo ana hizo unbeaten nyingi, na waambia wangeshaweka mabango na wangeanza kunywa supu pale. Kwa sababu gani? Simba iko nafasi ya 4 kwenye michuano ya kimataifa, hakuna mtu anaongea. Simba amempoteza Wydad Casablanca leo mabao mawili ya Soma Soma, leo hakuna mtu anazungumza. Unanisikia vizuri? Leo Simba yuko katika michuano ya kimataifa finali, nobody, hakuna mtu anaongea. Kwa nini? Kwa sababu wameshazoea kufanya mambo kwao ni kawaida. Kwa hiyo ni dude lingine likubwa mno.
Kwa hiyo
Na kumfananisha Simba na klabu nyingine of course ni kumkosea heshima.
leo unatengua kauli yako kwamba Simba sio bingwa msimu huu.
Sijasema, kwani nimetoka kusema kwamba Simba sio bingwa?
Simba bingwa.
Nimekuambia unasikiliza vizuri, lakini hauna una rekodi na wewe.
Simba bingwa.
Yaani ninachokizungumza hujakisikia kwa maana. Wewe umetumwa sasa.
Tuendelee, Simba bingwa.
Huyu anipandisha sukari huyu. Yaani nimetoka kuzungumza nikasema ishara zote za Simba kuwa bingwa inawezekana, nikaanza kuelezea hapa kwamba kila mechi Simba aliyopoteza aligawa points, kwa maana ilitokea bahati mbaya akasaidia.
Bingwa kwenye makombe yote.
Kwa hiyo kwenye ubingwa inawezekana. Kwa nini? Kwanza kuchukua kukula viporo vyake vinne sio jambo la kawaida. Hivi nyewe waandishi, kuna wakati mnakuja kuzungumza vitu gani? Simba amecheza mechi dhidi ya Mashujaa akashinda hajashinda? Dhidi ya JKT akashinda hajashinda? Akacheza na nani tena? Pamba akashinda hajashinda? Kacheza leo na nani?
KMC kashinda.
Ameshinda hajashinda? Alikuwa anategemewa kila baada ya siku mbili Simba angedondosha points hapa. Sasa kama timu inaweza kula viporo vyake na mechi ngumu kama JKT, Yanga ametafuta dakika 90 pale, hajapata. Simba kipindi cha kwanza amemaliza mchezo, alafu hana sifa ya ubingwa vipi mzee? Sifa ya ubingwa ni mtu kushinda mechi zake katika mazingira yote magumu, mepesi, malaini, kwa nyakati zote. Na of course umeona majeraha, amepata Chamuka Rabwe, Kagoma akacheza juu dhidi ya JKT akakaa kama beki chini. Ukaona leo Fondoh Malone amerejea, lakini ukiangalia Fondo bado hajakaa vizuri, sio? Kwa hiyo utaona kocha sasa hivi anachokifanya, ana majukumu makubwa ya kimataifa dhidi ya RS kwenye finali, RS Berkane. Kwa hiyo anachokifanya kulinda wachezaji wake wasiumie, lakini pia kuweza kushinda makombe yote. Kwa hiyo inawezekana akachukua ligi kuu, akachukua CRDB Federation, akachukua na kombe la shirikisho Afrika. Sijajua hapa mjini kutakuwaje, lakini kwa sababu Simba amezoea mafanikio, kwa wao inaweza ikawa hata sio story.
Sawa bana. Mimi nikuhamishe kidogo kama mdau wa michezo, kama mtangazaji lakini kama mdau wa michezo.
Ndio.
Watu wanapozungumza kuhusu football lazima wataigusa mechi ya Simba na Yanga ambayo iliahirishwa Machi 8.
Hiyo sitaki kuzungumza
Na kinachoelezwa ni kwamba hamna kazi ngumu kama hiyo hukumu ya tarehe 15 mwezi wa 6 hiyo mechi. Kwa upande wako unadhani nini ambacho bodi ya ligi wanapaswa kukifanya wewe kama mdau sasa kwenye hiki kinachoendelea?
hiyo. Hiyo siwezi kuzungumzia.
Nasemea kama mdau wa michezo.
Siwezi kutumia nishati yangu kuongea mpira, yani kuanza kuzungumzia dabi ya watu ambao wamekata tamaa. Yaani Yanga ni kama mgonjwa mahututi ambaye yuko kwenye chumba cha ICU.
Kivipi?
Sukari imepanda, na ukiangalia Yanga ni kama vile mgonjwa mahututi. Akijaribu kula chips yai haikubali. Chips mishikaki haikubali. Sijui akiletea biriani haikubali. Sasa mimi naanza kuzungumzia mpira wa namna kweli?
Kwa hiyo wapewe nini?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu CAS ameshawaambia Yanga wao kesi yao imefutwa mzee. Wamefuta vipengele vyote kwamba kesi hakuna. Alafu unakataa vipi? Kwa hiyo ukiniambia mimi habari ya kuanza kuzungumzia habari ya Yanga sijui na Simba, to me naona ni wastage of time brother. Sina huo muda.
Oya Friji, unahisi Yanga anamwogopa Simba wa kipindi hichi?
Sana.
Yanga anamuogopa Simba?
Sana.
Yaani ukiona mtu anaogopa kila siku hatucheze, ameenda kuongeza na kitu kingine eti hatuchezi ng'oo. Afisa habari unaita waandishi wa habari wanasema hatuchezi ng'oo. Bro, hivi are you serious?
Ali kama amesema kwa ile hatuchezi ongezea na ile ng'o.
Na wao si walituma mabouncer wenye mbavu? Simba unajua wao ni wacheza mpira eh? Sio mabondia wale. Kwa walipofika wakuta watu wametunisha mabavu wasema ah, si hatujawahi kupigana. Noma kasema hujawahi kupigana na mtu hapa. Ngoma kasema tuondoke. Unaona bwana? Unachokisema mimi ni kwamba Yanga wameogopa of course. Walimkataa Mpanzu kwamba oh, mchezaji amekuja anapiga misele Bunju, oh, leo wameweka agenda mpya mjini, wanatumia waandishi na wachambuzi wao sasa, oh, eti Mpanzu anaenda Yanga. Brother, are you mad? Hivi kuna watu wanaongea mpira au hivi mpira watu wakishindwa kulima wanakuja kuongea mpira.
Bana zinazoelezwa zake Kachero.
Ah, ngoja. Hivi Mpanzu waliomsema, kwa nini wao waga wanasema wachezaji wa Simba alafu wanawasajili?
Lakini wanasema lisemwalo lipo.
Timu, sifa ya timu ndogo ndo hivyo.
Kwamba lisemwalo lipo.
No, sifa ya timu ndogo utamchukia na utamsema vibaya. Walimsema Chama, oh, Chama hana maajabu.
Kama ambavyo ilianza kwa Mwamba Lusaka.
Akicheza na sisi Yanga Afrika Chama anafanya nini? Wamemchukua hawajamchukua?
Lakini kwa Mwamba Lusaka ilianza hivi.
Mkude Simba amemdampo wakambeba.
Anaenda Yanga, anaenda Yanga.
Haya, Mpanzu, hivi kwa akili yako Mpanzu deserve kucheza kwenye ligi yetu? Kuwa na Mpanzu wale ni baraka tu. Yaani hata Simba wanakuwa na Mpanzu lakini wao wana machale kwamba ai, hivi huyu tunaye Mpanzu hapa. Alafu ukiangalia kule kuna wachezaji kina Martinelli wanaangalia angalia chini Arsenal pale. Yaani Martinelli akiwa mpira anaangalia chini anaenda kwenye kona ndio apige. Mpanzu anakufuata wewe. Ushawahi kuona mchezaji anakufuata wewe? Kwa hiyo aende Yanga, aende Yanga miaka miwili Mpanzu.
Bana inasadikika alisani miezi.
Alafu hawezi kwenda Yanga.
Kwa nini?
Trust me, Ngoma si alikuwa anatakiwa kwenda Yanga. Simba akafanya umafia. Ngoma enjoy kuwa Simba. Ngoma lali kuna timu inamhitaji Al Ittihad ya Tripoli pale Libya. Wanamtaka. Hii Ngoma amesema acha mimi nicheze na enjoy maisha.
Lakini wanasema chini ya jua chochote kinawezekana.
Haya, imagine kwamba Ngoma ana enjoy kucheza Simba, Mpanzu huyu ana enjoy kucheza Simba. Na huyu Mpanzu akitoka Simba, trust me, kama sio ligi ya Ufaransa, yule anaweza kucheza Southampton yule.
Mpanzu.
Yule anacheza Nottingham Forest, yani Forest pale kuna watu warukaruka pale.
Mpanzu. Lakini umeona tayari,
Kuna watu wanacheza, yule Mpanzu anacheza West Ham, anaweza akacheza pale hata Southampton, popote anacheza.
lakini watu wanasema bado ajifunze kwa Profesa Pacome Zouzoua.
Nani? Nani? Alafu kwanza shida ni kwamba waandishi, alafu wewe sikia, wewe maliza interview.
Hapana, tuendelee.
Inakuwaje unamleta Pacome na Mpanzu kwanza?
Profesa Pacome Zouzoua
Pacome ameshacheza misimu miwili.
kwamba Mpanzu ajifunze.
Leo Mpanzu walikuwa wanasema oh, hacheze anazurura zurura Bunju, lakini leo hii unaona Mpanzu, si ndio? Ameanza kufananishwa na Pacome. Kila mchezaji mzuri anafananishwa na wachezaji wa Yanga. Ujue sifa ya timu ndogo. Ukishamwona tu mchezaji leo hafanyi leo labda hajapewa nafasi, unamwona wa ovyo. Akianza kukunyooshea unaanza kumtamani. Kwa hiyo ni sifa ya timu ndogo, mimi siwezi kuongea. Na Pacome ana vitu gani vya kumzidi Mpanzu? Kwa namba sasa hivi Mpanzu amehusika kwenye magoli 7 mpaka muda huu. Ukiangalia chuma kimeshahusika kwenye goli 7. Ndio ameingia juzi tu. Je, angekuwa ameingia muda labda dirisha kubwa, leo tungekuwa tunazungumza habari gani? Ameshamkuta huyo Pacome mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakwambia kama angeanza msimu huyo Mpanzu ndio MVP msimu huu. Na nikwambie ndio amekuja kuongeza chachu katika eneo la ushambuliaji la Simba. Leo hii Simba anacheza sexy football, mpira wa kirembo pale mbele, kwa sababu anajua mpira ukipotea anashuka kwenda kuchukua mali. Mpira ukiwa katika eneo la mwisho anaweza akapita katikati ya watu. Wewe unaona Rwanda wanataka kumvunja miguu pale, kwa nini? Kwa sababu wanapata wivu. Alafu kingine ni wivu, wachezaji wanaona wivu kwamba kitupiga chenga atasifiwa yeye. Wanazidiwa mbali mno. Hata Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri, nilishawahi kusema na declare tena ni mzuri, lakini kuna vitu vya kujifunza kwa Mpanzu.
Asi ndio amesema Mpanzu ajifunze kwa Pacome.
Pacome ajifunze kwa Mpanzu. Vitu gani? Dribbling. Unajua dribbling, Pacome anafanya dribbling ndefu ndefu, yani hapa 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 kama anaruka matuta.